Dalali wa Taifa leo niko Kigamboni, Mbutu Kichangani. Mbutu Kichangani na kuletea nyumba hii hapa nzuri kabisa. Nyumba unayoiona, nyumba ina vyumba vitatu vya kulala na chumba kimoja ni master, sebule, choo, jiko, dining pamoja na public toilet. Nyumba imejengwa kwenye kiwanja cha ukubwa square mita 700, ina hati kamili ya wizara. Nimesema ni Mbutu Kichangani, mita chache sana kutoka baharini. Nyumba imemalizika kwa nje, lakini kwa ndani kuna vitu vichache vilivyobaki kama vile tiles, masinki ya choo, lakini pamoja na rangi, lakini ceiling board na vitu vingine vimekamilika, na kwa nje nyumba imekamilika. Mazingira ni kama vile unavyoona ninavyozidi kukuonesha. Kwa kweli mazingira ni mazuri, majirani wamejenga na wanaendelea kujenga. Nyumba inauzwa bei shilingi milioni 80. Milioni 80 unajipatia hii nyumba. Nyumba imenyooka sana, imekaa vizuri kabisa. Sasa nimesema nyumba haiko mbali na baharini, ni mita chache sana, kama mita 150 mpaka 200 kufika baharini. Umeona hii nyumba ina servant quarter. Hicho unachokiona hapo ni choo cha nje, lakini hiyo hapo ni mlango wa kuingilia kwenye chumba na sebule. Yes, huo ni mlango wa kuingia kwenye chumba na sebule. Nyumba tayari kisima cha maji kipo, majirani ndo kama hawa unaowaona. Karibu sana ujipatie hii nyumba. Nyumba inatupwa jamani kwa bei ya shilingi milioni 80 na imejengwa kwenye kiwanja cha ukubwa wa square mita 700 na ina hati kamili ya wizara. Twende mazingira ya ndani nipate kukuonesha mazingira ya ndani jinsi yalivyokaa. Hao ni majirani, hao ambao unaozidi kuwaona ni majirani. Tayari mtaa umejengeka kwa milioni 80. Tafadhali karibu jichukulie nyumba. Kwa wale ambao ni wastaafu, kwa wale ambao wanapenda sehemu tulivu, nyumba ambayo ni ya kutoka mjini baadaye unakuja unachili huku unapoteza mawazo unarudi mjini kuendelea na mapambano, basi nyumba ndio hii. Hilo hapo ni jiko. Haya ni mazingira ya ndani. Mazingira hiyo ni store. Tumeingilia mlango wa nyuma, hilo ni jiko, hiyo ni store, hiyo ni dining, alafu hiyo hapa ni sitting. Yes, nyumba tayari imekamilika kama unavyoona, aluminium. Huku ndani ndio vimebakiza vitu vichache sana, kuweka tiles, kupiga rangi, full stop. Juu tayari ceiling board ipo. Yes, umeona eh? Huo ni mlango ule wa mbele ambao hatukuingia, ulikuwa umefungwa. Wiring tayari. Hicho ni choo cha public. Hicho hapo unachokiona ni choo cha public. Karibuni sana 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 mjipatie hii nyumba.